Moja ya kitu ambacho kimeweza kuhappen ni kutokana na vile ambavyo Mange Kimambi ameamua kumsifia Tanasha na kuongea yale ya moyoni ambayo yeye ameamua kuyaongea. Na hii yote imetokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameonekana kwa sasa hivi amebadilika sana na anaonekana ana kishepu fulani hivi, lakini pia amejaliwa kichura fulani hivi, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba kitu hiki hapa kimeweza kutokea wapi. Bali Mange Kimambi aliweza kuja na kuweza kuweka clear for everything. Mange Kimambi aliweza kuposti picha ama clip video ambayo imekuwa ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch akijiangalia. Yes, amekuwa akijiangalia vile ambavyo yeye amekuwa akibadilika, lakini pia na kishape namna gani vipi, ambapo Mange aliweza kusema kwamba ui mpaka Tanasha akapata trako na hipsi, ui na mimi nataka. Yani hicho ndicho ambacho ameweza kukisema Mange Kimambi kutokana na ule muonekano ambao Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi amekuwa akionekana nao. Lakini pia akaendelea kusema kwamba mnajua nilivyofika Marekani mwaka 2012, kitu cha kwanza nilitaka ni kutengeneza shape. Tena si nilikuwa naishi Miami huko ndo wenyewe kwa kutengeneza shape. Kwenda dokta akaniambia huna mafuta ya kutoa na kukuwekea kwa hipsi na trako, nenda kwanza kanenepe, ongeza kilo 15 mpaka 20 ndo uje. Nilivyosikia mambo ya kunenepa niliaga faster, sikuangalia nyuma tena. Akaniambia choice yangu ya pili labda aniweke implant. Ui, implant unakaa kama kitu fulani hivi. Yes, yani kama kitu fulani hivi, kama nikasema basi acha nikae na ngongingo yangu. Ila Tanasha kapendeza mno, tumbo flati. Yes, hivi ndio ambavyo ameweza kusema Mange Kimambi kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa ameonekana. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Tanasha Donna Oketch kafanya kipi kati ya hicho ambacho ameweza kukisema Mange Kimambi? Mange Kimambi amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wangeweza kusema chochote kile ambacho yeye angeona kabisa kwake kipo sawa, lakini pia asingeweza kukalia kimya kitu ambacho angeweza kukiona kwa macho yake, na huyo ndio Mange Kimambi. So bwana, baada ya hapo watu wengi walikuja chini na kuweza kudrop comment zao nyingi sana, na moja kati ya watu ambao walikuwa wanajulikana kwa jina la K Dubai aliweza kusema kwamba tutagie basi tukampe followers Mange Kimambi unabania siku hizi. Lakini mwingine anajulikana kwa jina la Lil Mas alisema mbona track unalo la kutosha kabisa na unaombea lifti. Kwa Mange Kimambi alikuja na kusema kwamba kwa kweli joga kwa kuombea lifti ninayo. Yani kama vile hapa mwenyewe pia Mange Kimambi amekuwa akijisifia na akijiona kabisa hata kama yeye kusema za kweli shepu analo, wala watu wasimtishe kihivyo wala wasimchukulie poa kihivyo, bali yeye ni moja kati ya watu ambao pia wana kila kitu, wana kila choice ya kuweza kufanya chochote kutokana na kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa upande wake. Huyu anajulikana kwa jina la Tamzi 281 aliweza kusema kwamba mi napenda tako jamani, we ni vile sina yani yangu flati kuliko kila mtu Afrika. Hivyo ndivyo ilivyo. Aliendelea kusema kwamba kwa hiyo Tanasha asinenepe sababu Tanasha asinenepe sababu hujanenepa.
Huyo ni mtu mwingine ambaye aliweza kumuuliza Mange Kimambi. Mange ni moja kati ya watu ambao siku zote angeweza kuongea chochote bila kuhofia chochote, kwa sababu kila mmoja anajua kwa sasa hivi ni kama vile Tanasha amekuwa mtamu sana, na unaweza kuona kabisa Tanasha she's very beautiful, na ndio maana unaweza kuona watu wengi wamekuwa wakimzungumzia kama hivyo namna gani vipi. Lakini all in all hawezi kuzungumziwa kama wewe sio superstar, na unaweza kuona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao ni masuperstar, na ndio maana wamekuwa wakizungumziwa sana. Na pia unachotakiwa kujua tu ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao walikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na wameweza kupata mtoto mmoja, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa watu wengi kuwachosha sana, na wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi amekuwa akimmezea mate sana Tanasha, kwa sababu ni kama vile sasa hivi alivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni vitu vile tofauti, na sasa hivi amekuwa akionekana kabisa kwamba amekuwa akipendeza, lakini pia amekuwa akivutia sana. Lakini kama kawaida ya wanazengo na watu wengi wamekuwa hawataki kabisa kupitwa na kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa mastaa wetu wa hapa Afrika, lakini pia Bongo. Lakini Tanasha lazima ujue tu kwamba ni mmoja kati ya mabinti ambao wako smart, lakini pia amekuwa akijua kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya yeye aonekane bora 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 na bora, na ni moja kati ya kitu ambacho lazima kiwe kizuri kwa upande wake, na kitu hicho hapo kimekuwa kimefanya Tanasha azidi kuzungumziwa. Lakini pia yule ni msanii, na msanii ili uweze kuqualify lazima uwe na good shape, na kitu hicho hapo kwa sasa hivi ni kama vile Tanasha Donna Oketch amesha win situation hiyo hapo, na hakuna mtu yote pia ambaye angeweza kumlaumu kwa hivyo. Rose Mapenzi aliweza kusema kwamba sasa hivi mwanamke pesa, tako lipo tu, ukitaka unanunua. Yes, lakini Mula Tapro aliweza kusema kwa hiyo unataka kusema Tanasha katengeneza hicho kitako? Maneno yamekuwa mengi sana na kila mtu amekuwa akiongea lake, lakini pia hata wewe una muda wako wa kuweza kudrop comment yako, unaweza kusema chochote, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.